Ebana, mambo vipi? Leo niko na story na tumeona kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tunamfahamu BOBRISKY ambaye alijibadilisha kuwa mwanamke. Sasa huyu kutoka Nigeria ameweza kuzungumza jambo, na alichoweza kuzungumza yeye BOBRISKY ameelezea kwamba anatamani boyfriend ama anahitaji boyfriend mbongo, yani Tanzania, na akaweza kuzungumza jambo. Lakini kabla ya hayo alikuja tena kwenye Instagram page yake akampakia Diamond Platnumz, alafu akaweza kuandika jambo, akaandika uwi ni mzuri alafu ana kipaji, kiukweli ningependa kukutana na yeye soon. Tanzania nakuja Bongo, siwezi kusubiri tena, mwe tayari, hashtag @DiamondPlatnumz, akavimoji vya makopa viwili. Watu wakaanza kusema jamani, ina maana huyu ndio wifi. Okay, anyway, page za udaku akasema wifi karibu nyumbani, ila hiki Kiswahili cha Bobu ni kweli ni yeye ama anasaidiwa kuandika ama ni watu wanatafuta kiki? Tukumbuke Diamond Platnumz tarehe 11 ataachia extended playlist yake. Hatujajua sasa, kuna watu wanasema tunahisi ni kiki, lakini kuna wengine wanasema yamkini yakawa yana ukweli kwa sababu BOBRISKY ameweza kuandika kwenye Instagram page yake kuhusiana na ujumbe kwa Diamond Platnumz, lakini pia akawa amepakia picha yake, alafu akaandika big girl, akakimojisha kukimbia kile. Sasa Diamond Platnumz akaja akamtweet pia, yani akacomment kwenye Twitter ya BOBRISKY akaandika Queen Rizky, akaweka kimoji cha Queen, alafu BOBRISKY akaja akamalizia akamtaga Diamond Platnumz akasema au, alafu akaweka kimoji cha kopa. E bana, hatujajua nini halisia na nini maana ya yote, lakini soon we gonna know, tutajua tu nini kinaendelea, nini kifanyike, na tutajua vitu vingi sana. By the way, watu wengi sana wanatamani basi kute haya yote ni story story tu yasiyo na uhalisia wote, lakini soon tutajua tu ukweli wa mambo, kwa sababu hivi vitu huwa havifichi. Kama ni kweli kuna tofauti ya urafiki kati ya BOBRISKY na Diamond Platnumz, ama kama ni urafiki tu, na ni kwa nini amesema anahitaji boyfriend mbongo, yani Tanzania, ni kwa nini? Na amesema hivi anaomba mumsaidie kumhook up, ila sasa lazima awe tajiri na pesa kama yeye, sio king'asi, yani kwamba awe ni mtu fulani hivi ambaye anajitosheleza, akitaka pesa anapewa, asije tena kuwa mtu ambaye hawezi kumsaidia chochote. That's why akatoa kabisa onyo au akaweza kuweka ni mtu wa aina gani, wa karakta gani anamhitaji. Mimi nikasema ni share na wewe story kwa sababu imekuwa ni story ambayo kiukweli inatufanya wengi tujiulize why BOBRISKY anamtamani Diamond Platnumz? Ni kweli kwamba anamtamani tu ama kuna mengine ambayo yanaendelea? Na sisi tukaona kwamba Diamond naye alikuja kwenye page yake huko Twitter akaweza kucomment. Kwa ni watu ambao lazima wanawasiliana na kuna mengi tu ambayo yatakuwa yanaendelea, sisi hatuyajui. Sasa hatujajua ukweli wa jambo, hatujajua ni kwa nini ameweza kuwa pia hivyo kwenye Instagram page ya kwake akaweza kumpakia Diamond Platnumz na kuandika hayo yote. Soon tutajua tu, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kukuhabarisha na tutanyakua nyakua mpaka tujue huo ukweli. Mimi nikasema ni share na wewe story, cha muhimu unaachia comment yako, lakini pia watifu huyo boyfriend akawa ni msanii yoyote kutoka Bongo, swali linakuja, ni nani kati ya nani? Ni Diamond Platnumz ama ni msanii mwingine? Mimi sijui. Majibu yote tutayapata endapo itafika hiyo siku ambayo BOBRISKY ataweza kuingia kibongobongo, na sisi kwa namna ambavyo tunamfuatilia tutajua tu ukweli na wa mbivu na mbichi, ipi ambayo ni mbivu na ipi ni mbichi. Kwa hiyo majibu yote tutayapata. Bye bye.